Alipojaribu kumzuia kusali kwa kumcheka na kumkejeli, alikasirika na kulia kwa sauti, "Sitaki kula bila kusali kwanza." Akiwa na umri wa miaka 12, alijiunga na chama cha watoto wa Ekaristi Takatifu. Alikuwa mfano wa bidii na mwenye upendo kwa wanachama wenzake. Mwaka 1955 alijiunga na shirika la masista wa Familia Takatifu lililokuwa limeanzishwa katika mwaka 1936 huko Zaire. Akaanza kuitwa Sista Maria Clementina. Siku moja baada ya kuweka nadhiri za kitawa, alishawishiwa sana na mama yake mzazi atoke utawani ili apate kusaidia shughuli za nyumbani. Lakini Sista Anuarite akamjibu kwa ukali, "Wito ni kitu kikubwa, hatuwezi kuuacha vivi hivi tu. Kwa hiyo kosa lako mama, utafanya malipizi kwa kusali rozari nzima siku ya leo." Mwaka 1960 alihitimu masomo ya ualimu akapewa shahada. Ingawa alikuwa akikasirika haraka, kila wakati alipokuwa amechoka au kusikia maumivu ya kichwa, wanafunzi wenzake walielewa mapendo yake. Alipokuwa hali ya kukasirika, alizoea kugugumia mithili ya bubu. Alipomkasirisha mwingine, yeye alinyamaza na kutulia kidogo ili afanye kila linalowezekana kumfurahisha yule aliyemkosea na kumwomba msamaha. Mwaka 1964 nchi ya Zaire ilikuwa na balaa la mapinduzi. Ilikuwa na balaa la mapinduzi. Watu walitishwa na habari za unyang'anyi na mauaji yaliyofanywa na askari waasi waliojaribu kuipindua serikali, nao walijiita Simba. Mnamo tarehe 29 Novemba 1964, kundi la Simba lilifika kwenye konventi ya masista, nao wakaamriwa wajiandae kwa safari. Usiku walipumzika kidogo kwenye misioni ya kijiji kimojawapo, na asubuhi safari ikaendelea tena. Mara kwa mara walilazimika kusikiliza kashfa za askari. Waliposafiri na walipowasili kijiji cha Gisiro, masista walipelekwa kwenye nyumba mojawapo, lakini Sista Anuarite na Sista Kazima aliyekuwa mama mkuu waliamriwa kubaki nyuma. Kanali Ngale akasema wazi kwamba anataka Sista Anuarite awe mke wake na kwamba usiku ule watalala pamoja. Mara akakemewa sana na mama mkuu akisema jambo hilo halitawezekana kwa kuwa yeye ni bikira aliyebarikiwa kwa ajili ya Mungu. Kanali Ngalo alikasirika mno, akampiga mama mkuu kichwani na mikononi, naye akaanza kuvimba sehemu hizo. Hata hivyo hakuchoka kumtetea Sista Anuarite. Basi wakamchukua na kumpeleka kwenye chumba kingine, na Sista Anuarite akabaki yeye na askari tu. Nao wakamvua shela ya kitawa na kumpiga makofi. Sista Anuarite akasema wazi, mimi sitaki kutenda dhambi hii. Iwapo mnataka Wakati huo alikuwa ameangukia magoti, akapigwa tena kichwani na kanali huyo huyo kwa kitako cha bunduki, akapoteza fahamu. Ofisa mwingine alipoingia katika chumba na kuitambua hasira kubwa ya Kanali Olombo, aliondoa bunduki yake ili asije akawaua watawa wote. Lakini huyo aliposhindwa kuiona bunduki, akapiga mayowe na mara wakatokea vijana wawili wenye majambia, wakaamriwa kumchoma Sista Anuarite. Basi wakamrarua kinyama, kila mmoja wao akifanya hivyo mara 4 au mara 5 hivi. Kanali Olombo alipoipata tena bunduki, akampiga risasi sista juu ya mkono wake wa kushoto, akatoka akipumua. Na ilikuwa wazi kuwa alikuwa katika hatua za mwisho za kufa. Baada ya muda mfupi tu alikabidhi roho yake kwa Mungu. Ilikuwa mnamo tarehe 1 Disemba 1964. Alikuwa na umri wa miaka 26. Licha ya sista huyu kutufundisha thamani ya fadhila ya usafi wa moyo, lakini pia maishani mwake twaona vile vile ile bidii ya kuitawala hasira yake, pamoja na upendo mkubwa kwa Yesu wa Ekaristi na kwa Mama Maria. Alipokuwa anashawishiwa na kupigwa na askari, alikuwa na sanamu ndogo ya Maria mfukoni. Walitambua miezi 6 baadaye walipoifukua maiti yake kuizika kwenye kaburi zuri na bora zaidi. Upendo wake kwao ulimuimarisha kulinda usafi wa moyo. Papa alimtaja mwenye heri mwaka 1986 wakati wa ziara ya kichungaji nchini Zaire. Hii ndiyo historia ya mwenye heri Anuarite. Mwenye heri Anuarite, msimamizi wa parokia yetu, utuombee.